Anasema akili ifundishwe, akili na maarifa. Tuwafundishe watu akili, tuwafundishe watu biashara. Lazima akili zifanye kazi. Inawezekana mtaji wako ulikufa kwa sababu akili haikufanya kazi, hukuwa na maarifa. Biashara ikaanguka ikafa, hukuwa na akili ile ambayo imefundishika, hukuwa na maarifa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa ina maana ukikosa maarifa unafika sehemu na feli kwa sababu hauna maarifa. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wa moyo, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe tena. Akili. Na hapa nilikazia sana kwa habari ya akili. Jamani, akili. Nani hana akili hapa? Eh? Wote tuna akili. Niliwaambia mpaka wale vichaa, hawa vichaa wana akili. Na ndio maana ikifika barabarani hapo havuki tu hivi. Hamna hicho kitu. Mimi wanashangaza, unakuta umeangalia angalia alafu unakuta huyo. Ni nini kinamfanya akumbuke ya kwamba kuna magari yanakuja? Kuna akili Mungu alishaweka. Lakini wewe ni zaidi. Lazima utumie akili kwenye mambo yako ili ufanikiwe 2026. Kama ni kwenye biashara, lazima akili yako kwanza ifundishwe. Ujue kutumia akili yako. Pata maarifa ya kwamba nikifanya biashara hii hapa itakuwa ni moja mbili tatu, napata maarifa. Hichi hapa nitaweka hapa. Sikiliza kwamba niwaambia juzi mfano na hapa nirudie tena. Nilipoenda mjini nikayakuta maembe. Yale maembe nikaona haya maembe tofauti na ya Mbezi. Yale maembe yani yanavutia kweli. Kumbe nikagundua wale watu pia wanatumia akili kupanga maembe yao. Hawapangi ovyo ovyo. Ina rangi kama vile rangi haijaiva kidogo upande mmoja kama limeiva, anageuzia kule upande ambako kama limeiva hivyo ina unjano fulani, alafu nalianika hivi inaonekana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajipeleka mwenyewe. Sasa nipe matano baba. Ametumia akili na maarifa. Kwa hiyo nikaona labda maembe ya kule mjini ni mazuri zaidi kuliko ya Mbezi. Kumbe na Mbezi ni vile vile. Isipokuwa tumia akili. Nikamkuta mtu mmoja hapo stendi ya Malamba anauza maembe. Yaani siku hiyo nafika pale naona amepanga maembe, nikasema maembe tangu mbona yananichanganya. Nikanunua jamaa. Yaani sikuwa na ratiba ya kununua maembe, lakini nikanunua. Maana huyu mtu anayo maarifa, akili imefundishwa, anajua ni mkamateje mteja. Nikashangaa nimenunua maembe. Nikasema mjini kupana kama vile maembe. Kumbe wewe maembe bwana ya Mbezi. Wanajua kupangilia. Mnielewa? Nasema akili. Uwe ni mwaka wa mabadiliko. Uwe ni mwaka wa mafanikio. Tumia akili yako kwenye kazi yako, mikono yako. Nikatolea mfano pia waendesha bodaboda na bajaji na vitu vingine, si ndio? Nikasema wewe unaendesha bodaboda. Unaendesha boda, unabeba abiria. Alafu nakuwa ni mchafu. Mimi nilipanda bodaboda moja juzi, niko kule Gongo la Mboto kule. Yaani nikawa natembea nimefanya hivi kichwa. Nimegeukia pembeni. Yaani harufu inayokuja ni ya masigara, ni ya si mabangi, si yani mpaka nikasema Mungu wangu, si nimwambia nishushe. Yaani niko kwenye bodaboda nimefanya hivi. Na siku nyingine panda bodaboda kijana mmoja, yaani ni harufu nzito. Nikikuona tu hapo Mbezi sipandi gari yako. Siwezi kupanda mimi alafu nakutana na maovu ya ajabu ajabu. Nasema lazima uwe smart, utumie akili ya kwamba nitawabeba watu wastaarabu, wenye pesa, wenye hivi, watu wenye wanaojielewa, nitawabeba. Kwa lazima utumie akili yako. Lazima nifue nguo zangu.